Sasa hivi tumehamia kwenye matumizi ya TEHAMA, ambapo matumizi ya vifaa vya kielektroniki majumbani na kwenye maisha yetu ya kawaida yamekuwa yakiongezeka siku hadi siku, na kadiri idadi ya watu inavyoongezeka na matumizi yake yanazidi kuongezeka. Changamoto kubwa imekuwa sasa kwamba tuna vifaa hivi vya kielektroniki ambavyo vinafika wakati na muda wake wa matumizi unaisha, na pia ndani yake kuna vitu ambavyo vina athari ya kiafya na kimazingira. Sasa ni namna gani ambavyo tunaweza tukawa na njia salama za kuweza kuteketeza au kuona namna ambavyo tunaweza tukawa na matumizi mbadala ya vifaa hivyo vya kielektroniki baada ya kuondoa vile vitu ambavyo vinaleta madhara kwenye mazingira. Tayari sisi kama Tanzania tulifanya maboresho kwenye sera ya mazingira ambayo ilikuwa ni mwaka 2007 na ikafanyiwa marejeo na kuunda sera mpya mwaka 2021. Na sera hiyo ililenga kuangalia ni mambo gani ambayo yameibuka ulimwenguni ambayo sasa yanaleta changamoto. Mojawapo ilikuwa ni swala ya udhibiti wa taka za kielektroniki. Kwa hiyo sera ile ikaweza kutambua changamoto hiyo na kuwekea mikakati ya namna ambavyo tunaweza tukatatua changamoto hiyo. Lakini pia tuna kanuni za udhibiti wa taka za kielektroniki za mwaka 2021. Kwa hiyo tukianzia kwa ngazi ya juu tunaona kwamba sasa tumekuwa na sera, lakini pia tumekuwa na kanuni ambayo inalenga sasa kuja kuona namna ambavyo tunaweza tukashughulikia changamoto hii ya taka za kielektroniki ambazo zinazalishwa kwa wingi. Na kama mtasikia wakati wa welcome note au speech tulielezea kuhusu taka za kielektroniki, kiwango kinachozalishwa kwa mwaka karibia tani 33,000, lakini ni 3% tu ambayo inaweza kukusanywa na kurejelezwa. Sasa mnaweza mkaona kwamba ni kiwango kikubwa sana ambacho kinabaki. Kwa hiyo mkutano huu sasa umelenga katika kuwaita wadau kutoka mataifa mbalimbali ambao tayari wenzetu wameshasogea mbele, wameshachukua hatua madhubuti katika kuona namna bora ya kuteketeza hizi taka za kielektroniki, lakini na teknolojia mbalimbali ambazo zinaweza zikatoa vile vitu ambavyo ni hatarishi kwa mazingira, lakini bado ukaweza ukatumia vifaa ambavyo vya taka hizo za kielektroniki ambavyo bado ni salama, vikaweza vikatengenezwa na kutumika kwa matumizi mbadala. Tumeona wengine hata kompyuta wanaweza kuzifanyia maboresho zikaendelea kutumika zaidi ya ule muda ambao umepita. Tumeona mpaka kwenye simu, lakini wengine wameenda mbali hata kutumia vifaa vile vya kielektroniki ambavyo ni chafuzi kwa mazingira kutengeneza vitu mbadala kama vifaa vya ujenzi. Tumeona yale matofali ya kujengea kwa upande wa South Africa. Kwa hiyo lengo hasa la kuwakusanya wadau hawa ni kuweza kuona namna ambavyo tunaweza tukabadilishana uzoefu na hata kufikiria kwamba wenzetu ambao wameshatangulia, je, wanaweza kuja kuwekeza hapa nchini kwetu ili iwe sehemu sasa ya kujenga uwezo kwetu, lakini pia fursa kwa vijana wetu ambao tunaona sasa hivi wengi wanasoma lakini hawana ajira. Hii ni sehemu pia ya fursa kwa kutoa ajira kwa vijana, lakini kutoa kwa ajira ya makundi mbalimbali, hata wanawake na hata watu wazima ambao bado wanaweza wakawa kazi yao labda ni kukusanya na kupeleka kwenye senta mbalimbali.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.